Mtoto mjini yuko vizuri. Yuko vizuri, uwezo kapika dona. Unilishi dona hapo ubwabwa tu. Nyinyi
Ndugu zangu tuliohudhuria katika msiba huu, tuna machache nataka tuzungumze. Naomba tupeane masikio kidogo, na aliyokuwa mbali asogee karibu ili tupate kusikia tunataka kusema sasa hivi. Marehemu kaishi hapa na watu tofauti tofauti, ameishi miaka mingi. Marehemu alikuwa mtu ambaye mpenzi wa watu. Sasa kwa naye amdai marehemu, basi sasa ni wakati wake kujitokeza, naye na anaodaiwa na marehemu vile vile ni wakati wake kujitokeza ili kila mtu apate amana yake, kwa sababu
Namdai. Namdai. Namdai.
Karibu bwana.
10,000. Ewa.
Kina mama huko, yoyote ambaye anaodaiwa na marehemu, basi ni wakati wake sasa kujitokeza, na anaomdai marehemu sasa ni wakati wake kujitokeza. Si vibaya kumsamehe, lakini kwa ridhaa yako jitokeze, utapewa amana yako. Nafikiri kwa haya machache, wakati tunaendelea na utaratibu mwingine, tutaona ndugu wa marehemu kueleza hayo matatizo yetu ambayo tuliokuwa nayo. Inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio kuwa Waislamu, kwa Kawaida maiti ya mwanadamu wa Kiislamu anapokufa hatakiwi utani katika mazishi kama haya. Mazishi ni jambo la Mwenyezi Mungu, utani na mazishi ni vitu viwili tofauti. Hii ni msiba. Kwa hiyo mwanadamu anasema anapokufa mwanadamu afanyiwe haraka azikwe. Sasa nyinyi mnaleta mambo ya utani na mambo ya kimila na desturi, haya hayafai katika dini. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mauti yaliyomkuta mwenzetu na sisi sote yatatufikia. Kwa hiyo kuondoka kwa mwenzetu, tujue zamu yetu inafuatia kuanzia hivi sasa. Kwa hiyo kila mmoja akaye akijitambua ya kwamba mauti atamfikia mahali popote pale atakapokuwa na mahala na siku yoyote. Wote ni maiti. Baada ya mwenzetu huyu leo tunampeleka kwa Mola wake, kesho itafuatia zamu yetu sisi, tutaingizwa katika jeneza, tutakwenda kufukiwa katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inatakiwa tufanye mema.
Roho ya mke wa marehemu imeacha mwili.
Inna lillahi.
Tunafanyaje Isha?
Kwa hili lilotokea, kwanza tukamuhifadhi huyu mume, tukirudi ndo tutamalizia jambo hili la ndani. Usitangaze kwanza.
Basi inshallah. Asalamu alaykum. Allahu akbar.
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم.
Amin.
ونتوب علينا يا رب انك انت التواب الرحيم.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة.
آمين.
وفي الآخرة حسنة.
آمين.
وقنا عذاب النار.
آمين.
رب اغفر المؤمنين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Tusalie Mtume. Kaka.
Bora umekuja kaka. Kaka, mimi nimebaki peke yangu kaka. Kaka, mama ametuacha.
Basi. Basi. Nimesharudi, usijali.
Kaka.
Usijali. Nilipata taarifa jana mchana, mama alinipigia simu wakati niko shule. Kwanza alinipa taarifa ya ugonjwa, lakini baada ya masaa machache mama alinipigia tena simu, ndio akanipa taarifa hii ya msiba wa mzee wangu. Lakini ilipangwa na mimi nilipewa taarifa kwamba mambo ya mazishi yatakuwa saa 10 jioni, na sasa nitegemea kuwa nimewahi, lakini sijui ni kwa sababu gani mazishi yamefanyika kabla mimi sijafika.
Kwa vile umefika, kwanza tumshukuru Mungu umefika, na ushukuru Mungu umetukuta au tumemkimbilia mwenzetu.
Nashukuru.
Msiba baba yako umetustusha, umetustusha, kitu ambacho tutafanya sisi baada ya kusikia kuitikia mwito. Tulijaa Baraka, ulikuwa haupo.
Nashukuru sana.
Na mfano mdogo nafikiri ulifika tumetuona.
Ni kweli.
Toka asubuhi ndivyo tulivyo vile.
Ni kweli.
Baada ya kuangalia mwili wa baba yako, kweli mazishi yalitakiwa yawe saa 10. Lakini kila tukiangalia wakakaa ndugu kwa pamoja na sisi wazee, tukaamua kwa pamoja tumuhifadhi baba yako kabla muda wa saa 10.
Hilo ndio somo ambalo linaniuma sana. Nimesoma linaniuma kwa sababu nitakuwa nimetoa fadhila gani kwa mzee wangu?
Lakini Baraka,
kwa kushindwa hata kubeba jeneza lake. Imeniuma sana. Nilifanya kadri niwezavyo ili niweze kuwahi msibani. Nashangaa nakuta kila kitu kimeisha. Na ndio maana nilikuwa na hoji pale, ni kitu kipi kilichopelekea mpaka mzee wangu asike kabla mimi kufika.
Labda nikwambie kitu Baraka, nikwambie sio wakati wako wa kulia, na nimekutoa kule ili nikufahamishe haya yote. Baba yako mwili wake haukuwa katika hali nzuri. Kitendo kilichofanya mama yako na yeye hakuwa kwenye hali nzuri. Wakati tumemaliza kumwosha baba yako, tunatoa maiti yake ili tuje kuisalia, mama yako akashikwa na pressure. Kitu ambacho tulichofanya tuitwe ndani haraka sisi wazee. Hatimaye mama yako akaiaga dunia. Ameiaga dunia mama yako Baraka.
Usiniambie hizo.
Nilikwambia uwe na moyo wa kiume, na ninalokuambia ndilo lilokuwepo sasa hivi Baraka.
Hapana, siwezi kuamini taarifa kama hizo.
Baraka,
Nimepigiwa simu kwamba mzee wangu amefariki siku mipango.
ni kweli, ni kweli kabisa. Naomba uniamini Baraka. Tukang'ang'ania hiyo hali. Kitu alichofanya sisi tukaenda kumhifadhi mama ya baba yako. Hatimaye tukaja kumchukua mama yako na kwenda kumhifadhi. Sasa hivi hauna baba, hauna mama. Ndio kwa maana nilikwambia Baraka, sio wakati wa kulia wewe sasa huu. Utalia Baraka.
Mimi siamini hizo taarifa.
Baraka, naomba uniamini.
Mwambie mtu
Yeah.
kitu kipi kimetokea nyumbani kwetu? Ni jambo lipi limetokea hapa nyumbani? Dada anajua hizi taarifa?
Dada yako anajua. Na anajua. Ndio kwa maana nikwambia wewe mtoto wa kiume haupaswi kulia. Muda wako wa kulia bado Baraka. Unatakiwa upige moyo konde Baraka. Hali ishatokea, mambo yashatokea, ndio hivyo. Ndio kwa maana sisi unatukuta wengi hapa Tumeshindwa kuondoka kwa sababu wote kitu kilichotokea kimetufanyisha sisi nyoyo zetu zisichuke. Baraka, usingemkuta mtu hapa. Baraka, acha kulia. Acha kulia.
Mama amekosa. Mama ameumwa nini?
Mama yako hajaumwa. Lakini mapenzi ya dhati ya mama yako ndio alimuondoa.
Iweje baba na mama ondoka pamoja? Kipi kilichotokea hapa nyumbani? Naomba uniambie. Naomba uniambie kipi kilichotokea?
Ngoja, Baraka. Kazi ya Mungu siku zote haina makosa. Mungu ndiye ambaye anasema ili liwe na ili lisiwe. Unatakiwa umwachie.
Naomba nitie dada yangu tafadhali. Naomba nitie dada. Naomba nitie dada yangu.
Baraka.
Ina maana baba pia amezikwa? Sijabeba jeneza la baba. Sijamzika baba.
Haupaswi kulia. We Tunu!
Nimemkosea nini Mungu?
Tunu! Baraka, ukiwa unalia uende mbele na kurudi nyuma.
Niache nilie. Niache nilie. Niache nilie.
Ya kweli. Kweli unapaswa ulie, lakini ni kazi ya Mungu Baraka. Ni kazi ya Mungu. Unatakiwa wewe usilie sasa. Wewe ukilia dada yako atafanya nini? Tunu. Njoo Tunu. Njoo. Haupaswi kulia sasa.
Mama yuko wapi tu? Mama yuko wapi? Mbona hukunipigia simu kuuliza ukweli? Si wewe ulipiga simu kuniambia mama amekufa? Mbona hukunipa taarifa juu ya mama?
Baraka. Baraka.
Nificha kakako.
Baraka. Baraka. Kitendo ambacho kilichotokea sio cha kumlaumu Tunu. Sisi wenyewe tu, sisi wenyewe tumefungwa, tumepigwa na butwa. Hali gani Tunu? Ana uwezo gani wa kuelezea wewe Tunu? Tunu mwenyewe hakujielewa. Sio wakati wa kumlaumu Tunu. Nimekwambia piga moyo konde Baraka, wewe mtoto wa kiume.
Nitaiambiaje akili yangu? Nitauelezaje moyo?
Inapaswa iambie hivyo ndivyo ilivyo. Baraka. Baraka. Ulie na kuangalia nyuma, mwangalie dada yako. Ameshalia sana. Wewe sio muda wako wa kulia sasa.
Tumebaki peke yetu dada.
Ndio kazi ya Mungu.
Nini kimemkuta baba tu? Tu nini kimemkuta mama tu? Tu nini kimemkuta mama? Kipi kilichomkuta mama? Umenipigia simu anaumwa mchana.
Labda
Jioni tu amefariki baba. Kipi kilichomuondoa?
Baraka.
Niambie ni ukweli.
Baraka. Wewe mtoto wa kiume.
Niambie ukweli tafadhali.
Ukweli nilokuambia hamna tofauti na majumbo nilokuambia. Nitakuwa nakurudia maneno tu. Kama nilivyokuambia Baraka.
Unasemaje Tunu?
Naamini kazi ya Mungu haina makosa.
Ni kweli. Ni kweli.
Naamini hata mama alikufa tu kwa nia ya mapenzi ya dhati kwa baba.
Ni kweli.
Inna lillahi.
Wa inna ilaihi raji'un.
Naamini mama.
Hilo sio la kusema wewe sasa hivi Baraka. Sio wakati wa kulia.
Tunu mzima.
Safi, mzima.
Vipi, mbona umechelewa?
Kwanza samahani kwa kuchelewa kuja.
Bila samahani.
Yaani nimefika hapa mapema, sema nimekuta mlango tayari ushafungwa. Kwa hiyo nikaona bora hata nisiwezi kuja, kwani sipajui hata kidogo.
Hata hivyo tulikusubiri sana. Tulivyoona unachelewa tukaona haina jinsi, bora sisi tuondoke. Lakini tumekuwakilisha, wala usijali.
Sawa.
Okay. Karibu.
Baada yote imepita basi.
Tunu, pole sana. Mungu ndo kila kitu katika dunia hii anakipanga.
Nafahamu Sisera.
Kwa hiyo hupaswi kulaumu wala nini. Alafu kila binadamu lazima atapitia sehemu hii ambayo kila mtu anapitia. Kwa hiyo mbele yao nyuma yetu, huu ni muda ambao tunapaswa kuwaombea dua ili wao huko walipo wapate kuwa na makazi mema.
Sawa Sisera, mimi nafahamu kila kitu, lakini unajua jinsi gani tunaumia sana. Alafu wewe unajua kwamba mzazi ni kila kitu katika dunia. Bila ya mzazi mambo yote huwa yanavurugika. Ila siwezi kulaumu sana kwa sababu Mungu ndo kila kitu, huwa anapanga jambo jema na baya, yote huwa anayapanga yeye.
Nafahamu, na hiyo yote ni mitihani tu. Hapo ndo Mungu anakupima akuone wewe ni mtu aina gani, mvumilivu au una subira. Kwa hiyo unatakiwa uonyeshe uvumilivu wako, uombe dua kila siku unapolala, asubuhi, yani kila wakati.
Ni kweli kabisa anachokiongea Sisera. Unajua nini Tunu? Haya ambayo nayaongea ndio yale ambayo mimi nilikuwa nazungumza naye Tunu jana. Tunu, unakumbuka tuliongea nini jana?
Nakumbuka kaka.
Ni kweli sisi tupo katika kipindi kigumu sana kwa sasa. Lakini inatakiwa tutumie muda mwingi sana kutafakari na kuwaombea dua marehemu wetu. Sisi bado muda wa kulia. Bado utafikia muda wa sisi kulia. Kama ni kidonda kwa sababu cha moto, hakijapoa wala hakijavunda. Tutalia sana tu. Mimi sina la kusema juu ya hili. Lakini nachotaka kukwambia ni kitu kimoja, kwamba Sisera amekuja kwa ajili ya kutufariji sisi. Kwa vile tuko pamoja chuoni. Na yuko hapa kwa ajili ya kutupa faraja. Wala hajaja kutufanya sisi tuendelee kumwaga machozi. Kinachoniuma mimi ni yale ambayo mzee wangu alikuwa anayapanga kwa ajili yangu. Kinaniuma sana, lakini sitaki nizungumze chochote kwa sasa. Sitaki. Nasema sitaki kwa sababu huu ni wakati wa kuangalia yale ambayo ameyaacha yako vipi. Nitakabiliana nayo vipi? Nitasimama nayo vipi kuhakikisha kuwa yanakwenda sawa.
Usijali Baraka, mimi nipo pamoja na wewe katika kila jambo, hasa kipindi hiki kigumu kilichopo kwenu. Naahidi nitakufariji kwa kila hali, wewe pamoja na Tunu.
Tunashukuru sana. Lakini haina neno, ila nenda kamsalimia baba mdogo, na juu ya hali yake pia mwambie kwamba mimi niko pamoja na yeye, na kuhusu hali aliyokuwa nayo nami pia nitakuja kumtembelea.
Hakuna shida, mimi ninakwenda, lakini sitachoka kuja kukutembelea.
Usijali, usijali juu ya hilo. Mimi niko hapa, naweza kusema kwamba nimefika. Na kuhusu swala la elimu yangu mimi itasubiri kwanza mpaka niweke sawa mambo yangu hapa nyumbani. Kwa hivyo haina shida.
Salimie tu baba mdogo, mweleze kwamba mimi nipo hapa. Na kuhusu hali yake Mungu atamjalia tu, atakuwa nafuu.
Eh?
Kasema haendi tena shule, huu aliokuja ondokaja moja kwa moja, harudi tena shule.
Alivyokuambia sababu gani anafanya sio shule?
Aka mwenyewe huyo hapa.
Eti. Nataka unieleze moja baada ya jingine. Sababu ipi inakufanya usirudi tena chuo?
Amna baba. Mimi najua umetoa pesa nyingi sana imradi tu mimi nipate elimu. Lakini hapa nilipofikia naona mimi panatosha.
Inatosha?
Ndio.
Unamaanisha nini? Mwanangu, ushamaliza mafunzo?
Hapana.
Ume sasa. Imetosha mwanangu. Hiyo chuo ushamaliza, ushapata kazi, umeajiriwa, unaandika madarasani au vipi?
Hamna.
Kwa nini unasema inatosha? Nataka uniambie kina. Kwa nini ndio chuo? Tafadhali. Nakwambia tafadhali usinitafute mtoto, usinichanganye. Usio kanusha maneno yake zangu. Sasa nakwambia kabisa mbele ya mamako. Nitakuchinja mtoto unajua.
Basi mama, mtulize basi baba. Mimi nitamwambia tu sababu.
Mume wangu, subiri kwanza basi tusikilize.
Wewe umeniambiaje hapa?
Sababu hatujajua, ndio nakwambia kwanza tusikilize ile sababu atakayosema.
Mwambie ongee. Mwambie azungumze.
Haya, endelea mwanangu.
Sawa. Kuna jambo limeingia moyoni mwangu.
Jambo lipi?
Ni kuhusu ule msiba uliotokea juzi juzi.
Sasa msiba unakuhusu nini?
Hapana.
Ndugu yako, mjomba wako.
Sio hivyo. Unajua nini? Kuna vitu vingi nimevifikiria. Unajua Baraka na dada yake Tunu wapo katika wakati mgumu sana kwa sasa. Wanateseka, wanahitaji sana faraja kutoka kwetu.
Hiyo faraja ni wewe ndio kuwapa hiyo faraja?
Ndio.
Kwa hiyo wewe ndio usiende shule kuwafariji hao.
Ni hivi. Kipindi ambacho mimi na Baraka tupo chuo, tulikuwa tukisaidiana mambo mengi sana. Na imepelekea mpaka sasa tumeingia katika mahusiano.
Eh? Mahusiano? Unamsikia mtoto wako?
Ina maana huko tena mwanangu wewe kufuata kusoma, umefuata mahusiano.
Lakini mama, Baraka alikuwa akinisaidia kwa vitu vingi sana.
Vitu gani?
Na pia vile vile tumeahidiana mambo mengi sana kuhusu maisha yetu. Na si vyema mimi nikamwacha hapa peke yake Baraka.
Bye!
Hey, nini sasa?
Tumeahidiana mambo mengi.
Toka hapa! Toka!
Sasa
Unaniona ile? Toka nakwambia.
Mume wangu. Kaa kwanza sasa.
Ndio hapa. Toka zako hapa. Pumbavu mkubwa wewe. Hivi sasa kabla kuja kwa ajili yako. Mimi mtoto wangu nimtaka kusoma mtoto wangu wa kiume shubabi yule. Nimeacha kumsomesha mwanangu wa kiume, nimemsomesha yeye. Mwanangu wa kike astiriki na yeye ndio darasani anaandika. What is this? The people. Leo nafahamia sina akili. Eti Baraka.
Baraka ya kutoka wapi? Kwanza lakini mume wangu tukakita kutufikiri. Huyu kweli akili yake. Hii sio akili yake kabisa.
Yule Yule kalogwa. Na mimi nahisi hii familia inanifatafata sana, lakini nitajua mwisho wake. Zao za zangu mimi au za kwao. Siishi hapa.
Kweli.
Yaani mwanangu mimi alikuwa enda vizuri shuleni, leo sema eti sitaki kwenda shule kwa sababu Baraka. Inaingia akili kwa mke wangu.
Hata mimi hainiingii. Yaani hainiingii sana.
Hapa sio bure. Sio bure hapa. Sasa nasema hivi. Nataka ende shule. Mtoto ende chuoni.
Ndio.
Vinginevyo mtoto mbele nyuma.
Mume wangu. Mbele yeye mimi nyuma vipi?
Ataondoka yeye na wewe. Ah, utaki. Wewe ndo mwanamke mzuri, mtoto wa kike. Si mnakaza naongea. Mmeyazungumza huko mkafanya sina akili.
Umeanza mzee Kolo.
Nakwambia tola. Pale kaya yeka ano. Watanzi wa mema. Kwa yeka mtwanzi we, mitwanzi wa.
Haya.
Yonta nguhi mtitu mzee unaisola kwani kwa yeka.
Balaga nalo.
Naye na kayeka eh. Kuteleka najua, kuteleka maji najua, kuteleka najua, kulima najua, kutwanga najua.
Kugaya kumwetu wewe.
Na nige na wewe kuna kugaya.
Tena sana.
Mimi sikutegemea kama ungefikia kwenye hatua kama hiyo. Kwa nini? Kwa nini upingane maamuzi yangu? Kwa nini uingie kwenye maamuzi yangu? Kama ingekuwa Sisela ungekuwa umesoma naye shule moja, ningesema labda kuna changamoto mbalimbali ambazo zimewakabili. Lakini Sisela amesoma shule tofauti kabisa na wewe. Vile vile Sisela hakukaa sana kwenye kijiji hiki. Mimi mwenyewe nimeweza kuonana na Sisela tukiwa tuko chuo, na ndipo mahusiano yetu kuanzia. Kitu gani kinachopelekea wewe na kikwazo juu ya Sisela? Tunu, Lako nilianza kuliona tangu siku ya kwanza mara baada ya Sisela kuja kunipa pole ya kufiwa na mzazi wangu. Ulimwangalia vibaya sana. Hata Sisela mwenyewe aligundua hiyo kitu. Lakini mimi nikajaribu kumweka sawa kwa ajili ya kuficha ile aibu ambayo ulionyesha pale. Lakini mbona Sisela anaonyesha upendo wa dhati kwako? Mbona Sisela anaonyesha ukaribu juu yako? Tunu, hivi unaweza kuniambia ni msichana gani katika kijiji hiki cha Lupunga ambaye anaweza akapingana na familia yake kuja kuungana na familia ya mzee Shamte? Kwao kuna shida gani Sisela? Ana maisha mazuri. Baba yake anamsomesha tena kwa gharama kubwa, lakini amekubali kutarafiana na wazazi wake, kuja kuungana na mimi, kuja kunifariji juu ya janga zito ambalo tumelipata. Leo hii unakunja uso, unakunja roho yako kwa ajili ya Sisela. Tunu, Tunu!
Kaka, mtu mwema huwezi kumjua na mtu mbaya pia huwezi kumjua, lakini baba yake Sisela ni mtu mbaya sana.
Hilo ni kosa.
Mzee Mkorongo amesababisha kifo cha baba yangu mimi.
Unasema nini?
Mzee Mkorongo kaka amesababisha kifo cha baba yangu au cha baba yetu.
Tunu, tafadhali sana. Tafadhali sana. Tafadhali dada yangu. Usitafute jinsi ya kuniangamiza mimi. Usitake mimi nikafie jela. Tafadhali sana Tunu. Aha. Uhitaji niendelee kuishi kwa amani. Tunu, lengo lako mimi niende jela?
Kaka hapana.
Hapana nini? Unazungumza maneno gani ya ajabu?
Nisikilize kwa makini sana kaka.
Tunu, unazungumza maneno gani ya ajabu? Unasema nini wewe? Mzee Korongo husika na kifo cha mzazi wetu?
Wewe kaka.
Tunu, unitakii mema mimi. Haki ya Mungu nakwambia unitakii mema. Wewe unitakii mema Tunu.
Nisikilize kwa makini kaka. Mzee Korongo alikuwa na ugomvi mkubwa sana na baba kuhusiana na mashamba. Kulikuwa na ugomvi mkubwa sana kaka. Walifikishana mpaka katika serikali za kijiji.
Ikawaje?
Bwana Korongo kafanya ndivyo sivyo.
Vipi tena?
Siku ile mashambani kwetu.
Kafanyaje tena? Eh?
Jana kapanda milizi mimi nimeng'oa.
Eh. Eh.
Leo anapanda tena mle mle kwenye mpaka wangu mle mle.
Kwenye mpaka wetu ule ule.
Sasa mimi namwendea nyumbani kwake huko huko. Ama zake nimechoka, nimechoka kabisa, nimechoka.
Ah, mume wangu. Tafadhali, niko chini ya miguu yako. Uende ukafanye nini huko?
Mimi naenda kupambana naye.
Ah ah. Toka nenda kwenye uongozi wa kijiji, hiyo ndio sheria. Ah ah. Punguza.
Baba, utaumia baba.
Punguza mukali huo.
Lakini baba, jana mzee Korongo alipopanda milizi ulienda ukang'oa. Leo tena imekuwaje baba?
Kapanda mle mle niling'oa minanasi.
Ina maana akarudia tena kwenye mle mle kwenye shamba letu.
Sijeuri, sasa mimi nitakwenda kumuonyesha jeuri yangu. Mimi namwendea huko huko.
Baba, baba, subiri baba.
Tulia.
Mbafu sana.
Tulia kabisa.
Hauwezi kufanya hivyo baba.
Usinionyeshe.
Yule mzee unamjua kila siku ni mkorofi baba. Leo utoke hapa uende kule, si mtakuwa mmeanzisha vita baba.
Acha
Unachotakiwa baba, kwenda katika serikali za vijiji ili ukalitoa hili tatizo baba. Mtakuwa mnagombana mpaka lini baba?
twende kwenye uongozi wa kijiji, uende ukatoe matatizo yako yote. Mambo hayo hapo utakuja kupata hasara. Wewe na watoto wadogo kama hawa hapa. Baadaye mimi niwalee peke yangu, utaenda kufungwa mume wangu. Kwa hiyo ninachokuomba mume wangu, wewe nenda kwenye serikali ya kijiji, nenda kwa mwenyekiti wa kitongoji, nenda kaongee naye, atakueleza jinsi ya kufanya nini ufanye. Lakini kwenda kupambana na yeye mimi sitaki. Nakuomba, niko chini ya miguu yako.
Mimi nishakuelewa.
Hasira zako ziache hapa hapa.
Basi basi mke wangu.
Mume wangu, nielewe.
Ah, mimi naenda zangu. Mimi naenda zangu.
Bora uende tu. Nenda, mimi nitakusikiliza. Usiende kufanya hasira yoyote.
Kila siku huyu mzee kila siku anatutafuta sisi tu. Ina maana yeye ana nini anachotutaka?
Si, mimi mwenyewe mwanangu pia sielewi.
Huyu mzee anatutafuta sana.
Yu?
Kinachotakiwa sasa hivi huyu ni kupambana naye tu.
Kupambana naye mwanangu.
Mimi mama nimechoka bana.
Acha hasira ya baba yako. Acha hasira ya baba yako. Bora ungekuwa mwanamume, lakini wewe mwanamke, acha hasira ya baba yako.
Hata kama mama.
Wewe mwanamke, poza roho yako. Tutajua jinsi ya kufanya. Mwache arudi huko. Na ndo tatizo. Ingekuja kakako mambo yote ingeyamaliza ya. Yote ingeyamaliza. Kwa kuwa yule pale mwanamume pia.
Basi mama tusubiri tu baba akirudi huko
Subiri. Kumbe unajua yote.
Kama nilivyosema viongozi wangu, Bwana Korongo mambo ananifanyia ndivyo sivyo, hayafai kabisa. Mara ya kwanza kapanda minanasi kwenye shamba langu, katoka kwenye mpaka wake anapanda kwenye shamba langu. Mimi nikang'oa kwa hasira. Leo nakwenda shamba, kapanda migomba pale pale nilipong'oa minanasi. Mimi nilitaka kumwendea nyumbani kwake nikapambane naye, hawezi kunifanya ujinga mimi mbele ya familia yangu, mbele ya mali yangu, mbele ya shamba langu. Lakini nimekaa nimefikiria, nikaona mbona sisi tunatawaliwa na serikali? Serikali singine ndio nyinyi hapa. Nimekuja hapa kuleta shauri. Bwana Korongo ananionea katika mashamba yangu. Huo ndio ujio wangu hapa jamani. Naonewa na Bwana Korongo.
Mimi nadhani viongozi wenzangu, shauri alilolileta Bwana Shamte, Mzee Shamte, nadhani mmelisikia. Labda tu nitoe nafasi kwa afisa mtendaji. Wewe unalizungumzia vipi hili jambo?
Mimi ninavyoliona hili swala, ndugu mwenyekiti, kweli huyu mzee ana matatizo ya hali ya juu. Mimi nadhani kumsaidia kwetu sisi, ikiwa kama serikali ya kijiji, wewe utoe maamuzi ya busara, umuite yule mzee kisha uamue.
Sawa, labda Bwana Ndevu Simali, wewe nawe unalionaje swala hili?
Naam.
Tupe maoni yako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niliinama kwa muda mrefu sana kimya, nasikiza kushoto na kulia. Mimi ninasema swala alolifanya mzee Shamte, katumia swala la hekima na ubinadamu. Mzee Shamte ni mtu ambaye hapa kijijini hakuna ambaye asimfahamu. Kwa hekima zake mzee Shamte amekuja kutuletea hili swala, lakini huyu mzee Korongo ana matatizo sana. Si mara moja swala hili linaletwa hapa, kila mtu akija mzee Korongo, mzee Korongo. Kwa nini anaharibu vichwa vyetu? La kufanya mwenyekiti, huyu mzee Korongo aitwe, wakati huyo mzee Shamte awe asiwepo kabisa, tumweke chini
Labda samahani kidogo, samahani mwenyekiti. Mimi nizungumzie kuhusiana na huyu mzee Korongo. Nafikiri hili swala linalomhusu mzee Korongo, huyu mzee Korongo anaonyesha na matatizo. Kwa sababu hii sio mara ya kwanza, na mara nyingi malalamiko ambayo huwa tunayapata ni ya yeye peke yake.
haswa.
Ukizingatia kwa mfano mzee Shamte hapa ni mzee mmoja mstaarabu sana, mpaka anafikia kuja hapa sikutuambia swala hili.
Ndio
Yaani maji yashafika shingoni. Yaani yeye anafanya vitu, yani wewe kujifanyia yeye mbabe sana. Na yote mimi nafikiri kwa sababu huwa tunamchekea chekea. Sasa mimi nafikiri hili limefikia mwisho. Mimi nafikiri wewe mwenyekiti ndio wa kutoa maamuzi ya mwisho.
ukiacha hivyo, mzee Korongo sisi tunamheshimu katika kijiji hichi,
Hilo ni kweli.
na ukiangalia mzee Korongo ni mtu mzima, si mtoto si mkubwa. Mzee Korongo anamfahamu. Kwa nini sasa sisi awe kila siku anatutingisha?
Anatusumbua sana.
Mwenyekiti, unalo jawabu la kuamua.
Sawa, mimi nadhani nimepokea malalamiko yako Bwana Shamte. Nashukuru sana ushauri wako afisa mtendaji, lakini pia Bwana Ndevu Sinyingi ambaye pia ni mzee wa baraza pamoja na katibu nimesikia.
Naam, sawa sawa.
Lakini sisi serikali kama serikali tunatakiwa tusiwe upande mmoja.
Naam, sawa.
Nadhani mnaelewa hiyo.
Ni kweli kabisa.
Ndio.
Lazima tuwe pande zote,
Zote mbili.
Zote mbili.
tutoe maamuzi ya haki bin haki.
Naam. Naam.
Ndio.
Na siku zote Waswahili wanasema msema peka huonekana mshindi, kwa sababu mzee Korongo hayupo hapa.
Hayupo.
Hilo loliongea ni kweli.
Hilo nalo neno.
Sasa cha msingi tusije tukamhukumu mzee Korongo kwamba ana makosa au tukamwambia mzee Shamte kwamba ana sheria na haki bila ili swala sisi kuangalia haki bin haki.
Haki.
Haki sawa, ni kweli.
Cha msingi na cha muhimu, tutume mgambo waende mpaka kwenye lile shamba wakaangalia mipaka halisi.
Naam. Sawa.
Je, yule mzee Korongo kaingia vipi kwenye shamba la mzee Shamte? Wale watatuletea jibu, wakatuletea jibu tunatoa hukumu. Basi hakuna kingine.
Kweli ndugu mwenyekiti, kweli kabisa.
Mimi nadhani cha msingi na cha muhimu, Bwana Shamte, tunashukuru kwa hili swala. Ngoja tuwatumie askari wetu, mgambo wetu. Mimi nadhani kuna umuhimu na katibu aende na afisa mtendaji aende. Lakini pia hata mzee wa baraza naye uende.
Haina shida.
Mkaangalie mipaka halisi. Huyu bwana kaiba wapi? Mipaka yake ya zamani ilikuwa wapi? Na kwa nini kafanya hivi?
Ila samani kiongozi.
Tukija tunatoa maamuzi leo. Lakini kipindi hicho tumeshaona nini? Ushahidi.
Umeelewa bwana?
Ni kweli kabisa unachokiongea.
Kwa hiyo cha msingi bwana Shamte, mimi nitatuma mgambo wangu wa kijiji pamoja na viongozi wangu wa kijiji, akiwa afisa mtendaji, katibu pamoja na mzee wa baraza bwana Ndevusi Nyingi. Hawa wataongozana mpaka kule, ukiwepo wewe na mzee Korongo. Wale wataangalia mipaka hasa halisi ni nani mkosa. Kama mzee Korongo kakosa, tutamhukumu. Kama wewe utakuwa umekosa, tutahukumu. Kama tutaona mnagombea kitu ambacho inawezekanika kabisa, tukatoa maamuzi ambapo nyote roho zenu zikalizika, tutafanya maamuzi hayo. Sisi tupendelee bwana.
Mimi nasema asante sana mwenyekiti.
Ndio.
Mimi naheshimu sana kikao. Naheshimu serikali hii inatutawala katika maisha yetu.
Sawa.
Ila naomba tafadhali, chonde, naomba haki itendeke.
Haita hamna tatizo.
Haina shida.
Kwa sababu ukivumilia sana mtu.
Kwa maana baba alishinda kesi, sio?
Ndiyo kaka.
Ikawaje?
Mwenyekiti.
Bwana Shamte.
Naam.
Habari yako?
Mimi habari zangu bwana mzuri.
Ndio.
Mguu huu bwana wako.
Nashukuru.
Nyumbani kwako au ofisini kwako? Kuja kupata jibu la swala langu.
Nashukuru kwanza tulivyokutana. Hivi ninavyoona natoka kwa afisa mtendaji. Unajua swala hili kijiji kama kijiji, sisi tumekaa viongozi wa kijiji tukaona hapana, hili swala la ardhi linaihusu zaidi serikali. Hata sisi serikali ya kijiji hili ya kijiji tunayo maamuzi yetu, lakini pia serikali ndio ina maamuzi makubwa kuliko sisi. Kwa hiyo nikaenda kwa afisa mtendaji ambaye yeye ni afisa mtendaji wa vijiji hivi vyote vitano hivi. Umeelewa bwana?
Nakusikia.
Kwa hiyo maamuzi ya afisa mtendaji baada ya kufanya upelelezi wake ngazi za juu na nini, amesemaje? Lile shamba ni mali halali ya mzee Shamte. Ingawa mzee Korongo mbwembwe zake zote, fujo zake nyingi na nini, lakini ile shamba ni mali yako. Kwa hiyo serikali inakusimamia juu ya jambo hilo, na sisi kijiji kama kijiji tunasema kwamba wewe ndio mmiliki halali wa ile shamba.
Asante sana mwenyekiti, asante.
Kwa mujibu wa afisa mtendaji. Asante sana.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana.
Haki umeitenda. Mwenyekiti.
Nashukuru sana afisa mtendaji kwa kweli. Unajua kina mama ni majasiri sana.
Kwa hiyo kila kitu kimekwisha.
Kila kitu kimekwisha, ni kwamba ni halali yako. Na endapo mzee Korongo ataingia kule, basi atafuta mengine, na yeye tayari ameshapelekwa taarifa kwamba ile sehemu ni mali ya mzee Shamte. Sasa atakapoita tuna ukorofi.
Mzee Korongo alichukia sana na aliweza kutoa maneno makali sana kwa baba. Ilipofika jioni, baba alirudi nyumbani. Lakini ilipofika
Nimeota ndoto mbaya sana. Nimeota ndoto mbaya sana. Nimeota nje kuna jitu kubwa hapo uwanjani kwetu. Huko nje linacheza cheza, sijui linafikia nini hapo uwanjani. Oh, kwetu hapo nje.
Kwetu huku nje. Hapo barazani.
Hapo nje barazani.
Kweli.
Alafu najisikia vibaya, naona baridi mwili mzima.
Baridi kabisa.
Oh, mke wangu, usinifunike, naona joto. Naona baridi kali sana. Ui.
Basi tulale mpaka kesho tena na kwa kujidekeza wewe.
Mke wangu najisikia vibaya.
Tulale mpaka kesho tutajua nini la kufanya.
Ui.
Tunu mama. Mama. Ndio mwanangu. Asubuhi. Salama mama, shikamoo.
Marahaba, umeamka salama mama?
Mimi mzima mama, sijui baba anaendeleaje.
Baba yako hali yake kwa kweli mbaya.
Kulala kabisa mwanangu. Hali ya baba yako sio nzuri. Ina maana hali yake imezidi kuwa mbaya hivyo mama?
Yaani imezidi kuwa mbaya.
Zito kuliko maji. Hali ya baba yako si nzuri. Nakwambia mara hizi mbili au mara tatu mwanangu. Tunu.
Nakusikia mama.
Usifanye masiara. Na kufagia acha. Usiende kisimani, usiende kwa rafiki wala shoga, kokote usiende mwanangu Tunu, nakwambia. Ukae na ukae na ukae, umwangalie hali ya baba yako hadi nirudi nani? Mimi mama yako.
Sawa.
Mimi naenda kuhangaika na hali ya babako, kwa kweli si nzuri. Umenielewa mama?
Ndio.
Umenielewa mama?
Nimekuelewa mama.
Usiwe mtoto mdogo, nakwambia kiumri.
Baba.
Oh.
Baba.
Oh.
Mama ameniachia maagizo nikuandalie uji.
Oh. Haupiti.
Baba, unywe hata kidogo.
Sina haki katika dunia. Wewe ni mtoto wangu wa pekee wa kike.
Nafahamu.
Nakuomba mwanangu, utoke nje ukampigia simu kakako Baraka. Naumwa mimi mama. Oh. Ili naye ajue kama mimi naumwa. Oh, mwanangu.
Baba pole.
Ah, nakuacha mwanangu.
Hapana baba, usiseme hivyo.
Pole mama.
Baba, ukituacha sisi tutabaki na nani?
Nakufa mimi. Nenda kampigia simu kakako. Pigia simu mwanangu. Jikaze. Oi mama. Dunia naiacha mimi. Oh.
Tunu! Njoo mwanangu. Za kutwa mama.
Safi mama. Ehe mama, mganga amesemaje?
Mwanangu. Nimerudi kwa mganga. Amenambia habari zote kama tulilala naye na tumeamka nayo yule bwana. Jamani, kuna watu wanaejua kuchakua mwanangu. Tatizo la baba yako lote limegundulika. Yaani hapa nilipo kwa kweli roho yangu yote najisikia kama vile jamani, wengine kama wameagana na Mwenyezi Mungu. Tatizo kubwa la baba yako kinachomuua shamba. Shamba lile kule ndo linalomuua babako. Na kinyume cha leo kumpeleka kwa mganga, basi baba huna mwanangu.
Mama, ina maana mzee Korongo ndo anafanya haya yote?
Mzee Korongo.
Mama, amefanyaje mzee Korongo?
Mzee Korongo ndio sababu aliyoweka kitu
Hano na mwenzangu wifi hano. Ni wana osondela ni habari ne kuna mundu amenkome kwa hiyo nakuombeni mwakulu magana mwa tiozo wadodo gwendo tukulibasie kose duniani kose nendiza hano kuna mbigi mkono hano nakulombeni mwakulu mwenye kinu mpigano yapika ukai basi mwana tu ija afe wafika asubuhi marusazi la mka mkana gwe.
kubwa shamba na mipaka ile pale ndo kinachogombewa sana mipaka. Yaani yeye anataka tu atuibie ili mradi yeye awe na shamba kubwa, sisi tuwe na shamba dogo.
Lakini mimi nilisema huyu mzee ni mzee hatari sana mama.
Mzee hatari, na ukifanya masiala babako atateketezwa kabisa, atakufa, ataiaga dunia, utakosa baba, utakuwa na baba.
Kwa hiyo tufanyeje mganga leo alivyosema?
Anasema kwamba Uwe mgonjwa tumpeleke kule kwa mganga, alimradi tu ende akashughulikiwe. Tukilala mpaka kesho baba hakuna.
Mama, hatupaswi kuchelewa. Tutamkosa baba mama.
Usilie mwanangu, kaza kiume, kakako hayupo na wewe kama utajiteketeza namna hiyo basi utamkosa baba na kwa ajili ya mimi mwenyewe pia roho inauma. Lakini mwanangu basi.
Watoto zangu, Baraka na Tunu, wale
Ndio. Vibaya usiseme hivyo baba.
ulia.
Hapo ndipo ulikuwa mwisho wa baba. Alipokufa baba, mama alipata presha, naye pia ilimpelekea akatoweka naye duniani. Kaka, nasikia uchungu sana, naumia sana mimi.
Siamini kile ambacho unaniambia. Siamini habari ambazo unanipa tu. Ina maana mzee Korongo amehusika na kifo cha wazazi wetu, sio?
Ndiyo kaka.
Ina maana mzee Korongo amehusika na kifo cha wazazi wetu.
Kaka ndiyo, amehusika kwa kiasi kikubwa sana.
Mpeleke mpaka kwa Baraka. Huyo Baraka mwenyewe aniambie mimi ana ushahidi upi wa kusema wewe ni mchawi. Hapana, hapana bana. Hapana. Hapana, twende bana.
Chalamanda! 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 Chalamanda!
Umemwambiaje? Unataka kuchokonoa jicho langu sasa. Kabla jicho langu halijaleta matatizo lazima nianze na jicho lako. Baraka. Umemjaza usala ujinga mdogo wangu. Babangu katumia pesa nyingi kwa ajili ya kumsomesha huyu. Lakini hayo yote hayaonekani. Ameacha shule kwa ajili yako. Umemshawishi aingie katika mapenzi bila ridhaa ya wazazi wetu. Leo hivi unamjaza ujinga na kuja kuzungumza maneno ya kifedhuli na ya kijinga mbele za watu. Unaweza ukanidhihirishia baba ana uchawi gani?
Kumbe ujumbe umefika, eh? Ndio, lakini uniheshimu kama ulivyoanza kuzungumza. Wewe uniheshimu. Laiti kama ungeniheshimu usingekuja kipupupu kama hivi. Ungekuja na star. Lakini kuna kitu ambacho ukifahamu. Ni nani asiyefahamu utaratibu na mwenendo wa mzee wako? Labda nikwambie kitu kimoja, Chalamanda. Huyu ni mtu wa kike. Lakini kwani amefahamu na amekuwa na ujasiri wa kuja kuyazungumza hayo ambayo wewe yanakuchukiza. Wewe ni mwanamume, mimi pia ni mwanamume. Mimi sio mpumbavu ninaweza kuzungumza kitu cha kijinga. Nakwambia kitu kimoja. Hili limeanza lakini mimi nitamalizia. Na hata hivyo hizo taarifa nimezifikisha tu kwa maneno. Ila ninao uwezo wa kufanya vitendo.
Una lolote wewe?
Lakini ninatumia busara na hekima. Kitu kimoja ambacho nataka nikwambie. Baba yako ni kweli amehusika kwenye kifo cha mzazi wangu mimi. Na ndicho kilichosababisha mpaka mama yangu asiwepo duniani. Sasa nataka kuthibitishia hivi kwamba baba yako ni mchawi. Na juu ya hili mimi silifumbili macho hata kidogo. Nimepeleka ujumbe tu wa maneno, lakini vitendo vinakuja.
Baraka, Baraka, Baraka tafadhali.
Nitatumia mkono wangu, nitatumia mkono wangu huu kuhusika na kifo cha baba.
Unasemaje wewe?
Chalamanda.
Kwani wewe tumia mkono wako na mimi nitumie nini?
Chalamanda tafadhali. Tafadhali sana.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Tafadhali sana Chalamanda.
Ngoja, ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa eh? Kama wewe utatumia mkono wako na mimi nafanya uchunguzi.
Aha.
Nikigundua kwamba babangu hahusiki na hilo kitu ambacho wewe unaongea, hakika mkono wangu utatumika kwa ajili yako.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Nataka nikwambie kitu kimoja. Siogopi lolote. Nakwambia siogopi lolote. Kwanza mkuje nyumbani kwangu. Nina uwezo wa kufanya chochote, lakini sio wakati wako. Sio wakati wako. Na si ninakuhitaji wewe. Sikuhitaji wewe. Najua umekuja kunichokonoa. Najua umekuja kuniamsha, lakini siamki kwako. Siamki. Hakika nakwambia. Na sitokaa kimya juu ile hata mara moja. Ila nakwambia kitu kimoja. Nitautumia mkono wangu huu. Utahusika kwenye kifo cha baba yako. Hakika nakwambia.
Nasemaje? Nasemaje? Na mimi nikigundua kwamba babangu hahusiki na kifo cha babako wewe, na mimi lazima nitumie mkono wangu, lazima umfuate babako.
Kikao cha leo hatutofuata protokali kwa sababu kwanza si kikao cha maendeleo ya kijiji, na ndio maana hata katibu wangu hajataja ajenda za kikao. Ajenda ya leo hapa ni moja tu, ni kuhusu masuala yanayotokea hapa kijijini, na ni malalamiko ya mzee wetu hapa Mheshimiwa Korongo juu ya tetesi au tuhuma alizozisikia kwa kijana aitwaye Baraka, mtoto wa mzee Shamte. Kwa hiyo mara baada ya mzee Korongo kuleta malalamiko yake, sisi kama kamati ya kijiji pamoja na wazee tulikaa mahali pamoja, tukaona kwamba hili swala ni zito, sababu kama mnavyofahamu, siku chache zilizopita tulifiwa na mzee wetu mpendwa hapa kijijini, mzee Shamte, nadhani wote mnafahamu. Kwa hiyo kuna tetesi tetesi na maneno maneno fulani ambayo huyu bwana Shamte aliyaeneza hapa kijijini. Kwa hiyo bwana Baraka, tunaomba usimame ueleze lile dukuduku lako ulilokuwa nalo ndani ya moyo wako, kwa sababu kikao hiki ndio kitatoa suluhisho.
Asante ndugu mwenyekiti. Kama ulivyozungumza kwamba mimi sikuwepo hapa kijijini wakati mzee wangu umauti ulipomkuta, lakini mara tu baada ya kurudi hapa nikajaribu kukaa na kuanza kufanya utafiti juu ya nini ambacho kimemsibu mzee wangu, na ndipo nilipogundua ukweli. Na hili si jambo la kulificha, kwa sababu nina imani kabisa kwamba wengi wanafahamu. Kiukweli kabisa mimi ndiye nimesema, na kwa vile hadhara hii imeitwa kwa ajili yangu kunitaka mimi nithibitishe juu ya hiki ambacho nimekizungumza, nina haya ya kusema kwamba marehemu mzee wangu alishawahi kuleta lalamiko lake kwenye baraza hili hili, na mzee wangu alifanikiwa kuishinda ile kesi iliyokuwa inazungumzia swala la shamba lake kuchukuliwa na mzee Korongo. Baada ya hapo basi Mzee Korongo alimnyoshea kidole mzee wangu na kuzungumza maneno makali. Kwa wale wote ambao waliona au kusikia wanaweza kuthibitisha hili. Hazikupita siku mbili au tatu, mzee wangu mauti ukamkuta. Ndugu mwenyekiti, kwa kulithibitisha hili kwamba ni kweli huyu mzee atakuwa amehusika kummaliza baba yangu pamoja na mama yangu. Baada ya mzee wangu kufa, lile eneo ambalo wagambo au askari wa kijiji walioenda kulipima na kulirudisha kwa mzee wangu, huyu mzee amelichukua tena na mpaka sasa hivi lipo kwenye mikono yake. Kwa hiyo hii ni sababu kubwa iliyonipelekea mimi niamini moja kwa moja kwamba huyu mzee amehusika katika kifo cha mzee wangu kilichopelekea mpaka mamangu pia kuiaga dunia.
Gambo, mimi ina maana sipendi nafasi ya kuongea.
Utaongea mzee, naomba ufuate utaratibu unaofuata.
Utapewa nafasi. Huyu Ndevu Simali yuko wapi?
Nipo mwenyekiti, ila nangoja amri yako.
Haya, ninaomba kwa niaba ya kamati ya wazee, nadhani shauri umelisikia lilozungumzwa hapa. Ninyi kama kamati ya wazee mnalionaje hili swala aliloleta mzee Korongo na kijana ameongea jinsi vile? Tusikie.
Unajua mwenyekiti, mimi hapa mzee Ndevu Simali na kamati yangu kwa jumla tumemsikia vizuri sana huyu kijana, na kumsikia kwetu tulikuwa na machache tu ya kuongea. Hakuna mtu ambaye asomjua huyu kijana. Huyu kijana kashindwa kutumia busara. Alitakiwa yaje kwa wazee, tungemuelekeza mambo yanaendaje, au sio? Sasa mimi nasema huyu kijana makosa anayo, na tunafanya hivi kwa heshima ya baba yake. Baba yake mtu mmoja ambaye sisi tunamheshimia sana. Marehemu baba yake ni mtu shupavu. Hakuna sisi ambaye wazee wa kijiji hichi tunamtambua vizuri. Alikuwa kipenzi cha watu, tunaishi naye vizuri kama leo tunavyoishi naye mzee Korongo. Mzee Korongo ni mtu safi sana. Mimi nasema hivi, sisi huku tumesikia na mheshimiwa Mizali upo kwa busara za mzee Korongo. Mimi najua una jambo la kuamua.
Haya, asante sana. Kwa hiyo nadhani maoni ya wazee wa baraza wote tumeyasikia hapa. Labda tumpishe kidogo mzee Korongo naye tumpe kama dakika mbili tu.
Mwenyekiti, asante sana. Nina maswali nataka nimuulize huyo mtoto huyo. Huyo mtoto huyo. Anithibitishie mimi kama babake nimemuua. Babake alimkuta nyumbani kwangu hiyo maiti la kwanza. La pili, babake alipokufa alikuta na alama yote ya jeraha katika mwili wake. Eh? Anithibitishie hapa. Au babake mimi nilikwenda nikafuta nyumbani kwake? Nataka aniambie hapa mbele ya watu. Anithibitishie hilo jambo hapa mbele ya watu. Vinginevyo utanitambua kama mzee Korongo au sio. Sio, nani anajibu? Nani huyo? Nani anajibu hapa?
Mimi nilikuwa na nong'ona kidogo hapa na afisa mtendaji pamoja na katibu wangu hapa. Tukiangalia kwa undani nadhani mmesikia. Baraka na makosa makubwa sana.
Ndio.
Kwa sababu kwanza sisi kama viongozi wa vijiji na serikali, serikali haiamini swali jambo la uchawi.
Kweli kabisa.
Na kama kuna mtu anathibitisha kwamba kweli uchawi upo, atuambie una rangi gani? Nyekundu, kijani, njano, bluu au nyeusi. Na ndio maana hata unapoenda mahakamani kwenda kushtaki masuala ya uchawi, hauna kithibitisho.
Hamna.
Tunavyojua sisi silaha ni kisu, silaha ni bunduki, silaha ni panga, silaha kila kitu. Lakini pia eti kumnyoshea tu mtu kidole kwamba alimnyoshea kidole basi ndio mzee akafariki. Miti hii yote iliyokauka kainyoshea kidole mzee Korongo. Lakini pia papo hapo sidhani, sijui, labda kwa hii sasa na teknolojia, sababu huyu mtoto anasoma chuo. Lakini jambo la ajabu, msomi kama huyu kuendekeza mambo ya uchawi wakati uchawi siku hizi uko ndani ya kompyuta. Unaweza ukafanya lolote unalotaka, hata kumgeuza mtu sura ukamvua nguo kama alivyozaliwa. Lakini pia papo hapo sisi wote sisi tunajijua kabisa tumetoka wapi. Ya kwanza ni Korani.
Biblia inasema hakika kila kiumbe chote kilichotoka ndani ya tumbo la mwanamke hakina budi kufa, na siku zake za kuishi duniani ni chache na zimejaa tabu na mateso. Je, hili hatuwezi kulikumbuka?
Nalikumbuka sana.
Ulitegemea babako mzee Shamte angeishi miaka mingapi ndani ya dunia hii? Kwanza ushukuru amekula chumvi nyingi. Watoto wangapi ndani ya kijiji hapa wamefariki?
Wengi sana.
Mzee Korongo mwenyewe juzi juzi alifiwa na wanaye, kaua mwenyewe kwa kuonyesha vidole. Hii ni jambo ambalo linaingia akilini, maana tuwe tunaangalia vitu vingine. Sawa. Kila unapotembea mpaka vijiji vingine kuna makaburi kibao. Na redio kila siku tunasikiza matangazo ya vifo. Hata watu waliokuwa Bukoba, Mwanza, Zanzibar, wapi kawaua mzee Korongo sababu kuonyesha tu kidole. Inawezekana?
Na mpaka hayatoshi ndugu mwenyekiti makaburi.
Hayatoshi.
Hayatoshi.
Sasa lazima vitu vingine tusio tunashabikia tu, tunaangalia tu. Mwenyekiti wa kijiji naamua pamoja na kamati yangu hapa mbele. Baraka, una makosa na umemkosea sana mzee. Kwa hiyo inabidi upige magoti, uende na magoti mpaka alipo mzee Korongo, uende ukamwombe msamaha. Sasa utakwenda huendi?
Kijana usishangae, nyanyuka uende ukapige magoti. Kijana nyanyuka.
Sasa utakwenda huendi? Kwa sababu endapo utapata hukumu, wale wote wanaokushawishi vibaya hapo ulipo na wao nao watapata hukumu. Kwa magoti mpaka kwa mzee Korongo pale ukamwombe samani.
Sawa sawa, hilo
Sawa sawa. Wewe umemzalilisha sana.
Utakwenda huendi?
Mbona nimekwambia
Askari, fanya kazi kwa wale. Fanya kazi kwa wale wasaidizi wake.
huyu anaonekana jeuri sana.
Sema baba.
Sema baba.
Naomba niwe radhi baba. Lakini kwa nimekosea. Naomba unisamehe.
Mshike miguu.
Mzee Korongo, naomba msamehe kijana.
Amshike miguu kwanza. Huyu mjeuri, mshike miguu.
Mzee Korongo, ona kama mtoto wako uliomzaa.
Mshike miguu.
Kwani huyu mama yako anayekwambia?
Huyu mjeuri.
Hebu nyosha mkono. Nyosha mkono mzee Korongo kusamehe hapa.
Tafadhali msamehe kijana wako.
Mzee Korongo, mshike kijana.
Siwe kama wazee wenzio tunaongea.
Mume wangu nyosha miguu.
Msamehe Mzee Korongo, tunakuomba sisi kama uongozi.
Msamehe mtoto. Msamehe mtoto, huyu mtoto wetu msamehe.
Naomba niwe radhi. Sitarudia tena.
Mshike miguu.
Nimekusamehe.
Tunamshukuru mzee wetu mzee Korongo kwa hekima zake na busara, ameweza kumsamehe huyu kijana. Lakini pia ni fundisho kwa mtu yoyote hapa kijijini, wale ambao wanaofukunyuku fukunyuku, kuna maneno yenu ya kijingajinga, sio kanitangaza kanidhibiti, marufuku ndani ya kijiji, wapumbavu wakubwa. Na kifunga kikao rasmi. Asante sana.
Mimi ni mtu mzima na nimekusimamisha hapa. Ninajua hakuna jambo ambalo lilosemeka pale kwenye kikao lokosa ukweli. Uliyosema wewe yote ni sahihi kabisa, ni ukweli. Jifikirie, marehemu baba yako alikuwa ni mtu shupavu, mtu mwenye nguvu zake, ni mtu ambaye akitembea mpaka ardhi inajua kuna mtu anatembea. Sasa kwa ushupavu ambao wa baba yako inakutaka na wewe sasa uwe shupavu, uwe unajiamini, uwe unafanya vitu vyako vyenye kueleweka. Ndiyo tulimzika marehemu baba yako kabla ya muda ambao ulitangazwa. Haikuwa kazi ya Mungu hata siku moja. Sisi ndio wazee, sisi ndio ambao tulikuwa tunajua kitu gani kifanyike, nini tufanye ili tukamuhifadhi. Wewe sio mtu wa kumkosa baba yako hata siku moja, kukosa kumhifadhi. Lakini ndio hivyo bwana, mikono ya watu wengi ikipita, basi jambo linaweza likawa zuri au likawa baya. Ninachohitaji kutoka kwako, inatakiwa uwe shupavu kweli kweli. Angalia sasa mali zote alizoacha baba yako, unatakiwa uzishike bila ya kupiga moyo konde, bila ya kujiamini. Hutaweza kushika mali zile. Baba yako alikuwa anajiamini, Baba yako ambaye sisi hapa alikuwa kila mtu hapa anamjua baba yako. Anapokuwa baba yako hakuna jambo linaloharibika.
Sasa kwa nini ulishindwa kunitetea na ulisimama kuwa mstari wa mbele katika kunikandamiza mimi? Uone kama huo ni unafiki.
Ni kweli. Unajua hapa kijijini unapokuwa na watu unatakiwa utumie busara ya kuona jinsi unaweza kuhifadhi mambo. Huyu mzee Korongo ni mtu ambaye tunamuogopa hapa kijijini. Mzee Korongo akikuonyeshea kidole sasa hivi, ukifika baadaye wewe basi Mungu kakupendelea. Ukisema neno akikuonyesha kidole, hey, ufike asubuhi. Na hicho ndicho chomkuta baba yako. Baba yako alisimama kidete kuongea kile kitu kilichokuwa wazi. Mpaka shamba lile akaambiwa sasa mali yako. Umeona kitu cha mkuta? Asubuhi watu tunamzika, ameshindwa kufika saa 10, yule ni mtu mzima. Hicho ndio kitu tunachofanya sisi tunakaa kwenye kikao tunafunga midomo, ingawa madevu haya tuna akili zetu, tunatambua hakuna jambo ambalo asiyojulikana katika kijiji hichi hapa. Sasa kuwa shupavu. Mimi niko nayo machache tu kuambia, lakini usiwe na jazba sana.
Hapo ndani poka nimekaa hapo kuna kijiti nilikuwa nimekichonga. Alafu nimekipakaza masizi. Hebu kilete tafadhali.
Kaka, unafanya nini hapa?
Unaijua hii?
Naijua.
Nini?
Kibuyu.
Lakini kwenye mazingira haya kimeshabadilika jina, sio kibuyu tena. Inaitwa tunguli.
Tunguli?
Ndio.
Hiyo tunguli ni ya kazi gani?
Hujui? Ni kwa ajili ya uchawi.
Sikiliza nikwambie kitu kaka. Wewe unaigiza, lakini kumbuka wenzako wanafanya kweli. Itakuja kukuletea matatizo. Usichukulie vitu kirahisi kama unavyofikiria.
Sikia Tunu. Hakuna jambo ambalo mimi silifahamu. Lakini wewe huyajui mazingira hapa kijijini kwetu.
Unafahamu?
Aha. Unafahamu kwamba kijijini kwetu nguvu za giza ndio zimetawala. Na wahenga wanasema hivi, ukienda kwa watu ukiwakuta wenyewe wanachongo, basi na wewe bana jicho moja ili uwe na wewe kama uwe na chongo kama wao. Ndivyo ninavyofanya mimi. Na mimi hapa nabana jicho moja ili niwe kama wao.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini kumbuka italeta matatizo makubwa sana. Wakati huo wewe unafanya kwa kuigiza, wenzako wanafanya kweli, utakuja kuleta matatizo, alafu utakuja kujisababishia kifo. Mimi nimechoka kuona vifo kila siku vinatokea. Unafikiri mimi nitafurahi vipi kuona wewe umepotea? Kaka, huko unapoelekea siku unapotea kakaangu. Halafu hili swala la ubishi, hata mama alikuwa akipiga kelele na baba alikuwa akimwamia kama anamia ndege shambani wakati wanakula mpunga. Walikuwa wanapata tabu sana na baba, wakihangaishana huku na huku, na wewe nao unakuwa mbishi kama baba. Hutaki kuelewa wala kusikia kakaangu. Umekuwa mtu aina gani wewe?
Tunu, nataka nikwambie kitu kimoja ambacho ukifahamu. Hii ni hatua ya pili ya harakati zangu. Ndiyo, ninakumbuka harakati zangu za kwanza zilishia wapi. Na nilipiga magoti kuonyesha kwamba mimi niko chini ya miguu yake. Lakini mimi siko hivyo. Ulikuwa unafikiri kwamba nilivyokuwa napiga magoti nilikuwa nimeridhia ndani ya moyo wangu?
Ninaianza hatua ya pili. Nina imani kabisa hii ndio hatua ya mwisho ya kukamilisha kile ambacho mimi nakitaka. Siwezi kushindwa jambo la kipumbavu kama hili.
Lakini kumbuka hili swala mimi nilizungumza toka awali. Ni heri tukahama hapa kijijini kuliko kuja kusababisha matatizo makubwa kama haya.
Hapo ndipo unapogonga moyo wangu. Tunu, unaliona hili? Huu ni ushahidi wa kuweka kumbukumbu katika kaburi la mama, ili kila miaka inavyozidi kwenda twende tukajua kabisa mama yetu amezikwa hapa. Unaliona hili? Huu ni ushahidi utakwenda kukaa kwenye kaburi la baba kama kumbukumbu. Kila tutakapokuwa tunakwenda tukute kaburi la kwamba hili ni kaburi la baba. Lakini sitoweza kuyafanya haya kama hatua hii pia haijakamilika. Lazima nimuondoe huyu mzee. Hapo ndipo nafsi yangu itasuzika.
Lakini kumbuka kwamba yeye ana uwezo kupita wewe.
Sawa.
Anaweza kufanya chochote ambacho ukifahamu.
Sawa. Yeye sina uwezo kupita mimi. Wewe hufahamu kile ambacho mimi nakifikiria. Hebu naomba uniache tafadhali. Nina imani kabisa itafanikiwa.
Haya.
Ila nakuona kama hauko sawa.
Ni kweli siko sawa. Siko sawa.
Sasa hivi shemeji.
Safi shemeji, habari yako?
Nzuri.
Ila mpaka sasa hivi bado sijajua kama mimi nina kampani. Na laiti kama ningejua kwamba upande wangu kuna kampani, ningefanya vitu vikubwa, yani ningefanya vitu vikubwa sana.
Baraka, kijiji kizima hichi ninachokuambia mimi, watu wote hawa wako nyuma yako Baraka. Hakuna hata mtu mmoja anayempenda yule mzee.
Kweli?
Mimi ninavyokuambia ndio hivyo. Usiwe na wasiwasi. Muulize na shemeji yako huyo. Mama Amiri anajua kila kitu.
Kweli?
Ni kweli anavyoongea baba.
Mimi nakwambia hadi watoto yule mzee wanamuogopa. Ulichokifanya wewe ni kitu kizuri sana.
Nimeshafanya tukio kubwa sana. Na mpaka sasa hivi tayari nimeshaingiwa na hofu. Na nahisi kama vile mkono wa serikali unaweza ukaja juu yangu.
Mama Amiri, kijiji kizima hichi, serikali nzima inajua kwamba kitu gani kimefanyika. Na usione hivi kwamba wamekaa kimya wanaogopa tu kitu gani ambacho labda kuonesha makucha yao, lakini wanafurahi wale chini chini. Niamini ninachokwambia Baraka.
Ni kweli shemeji, hata uko pamoja na mimi?
Pamoja na wewe.
Mimi nashukuru sana kwa kunipa moyo. Lakini mpaka sasa hivi kuna taarifa zipi ambazo zipo juu ya Chalamanda?
Baraka, usiwe na wasiwasi kuhusu Chalamanda. Chalamanda alikuwa anategemea baba yake. Hana nguvu yoyote yule. Mimi nakwambia kitu kimoja. Yule Chalamanda yule. Hata akija sasa hivi hapa mimi niko nyuma yako. Na mimi sio mimi tu, vijana wote. Unafikiri umepoteza vitu vingi sana. Yule mzee alikuwa mtu mbaya.
Lakini kwa nini mko mmekaa kimya juu ya yeye?
Unajua bwana, sikiliza.
Hivi mnaona kabisa mambo kwa tofauti. Kwa nini vijana wa kijiji mnakuwa kimya? Mnajua vijana nguvu kazi ya kijiji.
Unajua kitu kimoja, sio wewe unaongea hivyo, watoto wanaongea hivyo. Lakini sasa ukiinua mdomo wako asubuhi, wallahi saa 10 unaenda kuzikwa. Hivi unafikiri mazingira hayo ndugu yangu utakubali tu ufe kizembe kizembe? Sio kwamba sio unafurahi, tunategemea mtu akija tu mtu akielezea siku moja anajiamini, sisi tuko nyuma yake.
Mimi nakwambia kitu kimoja. Mimi nimekubali nife, lakini nyuma yangu niachie watu wakiwa na amani. Hakika nakwambia. Najua hili mimi mpaka mwisho. Mpaka mwisho. Sasa hivi nimekaa kimya. Nataka nisikilize taarifa zitakazokuja juu ya Chalamanda.
Kwa sababu tukio nilifanya naamini kabisa lazima atainua mkono.
Tunamuua. Akichana tunaua. Tunamuua kama kuku yule. Mtoto mdogo tu yule. Hamna shida. Tuko pamoja.
Asante sana. Shemeji kweli.